Kampuni fulani. Anaitwa Nkia. Nkia ni mtu ambaye ni rafiki wa kweli. Ameona kwamba Rashidi, unajua kuna wale watu ambao wengi wamenikimbia. Nilikuwa nao karibu, wananibebea mifuko, wanafanya hivi, bebea mabegi, tunakuwa nao karibu, tunasaidiana kwa hali na mali, lakini ikifika siku umeshuka kiwango na kukimbia. Ndio ile inavyokuwa. Lakini sasa huyu Nkia niko naye bega kwa bega, tunasaidiana kusema kweli, ananisaidia. Ananisaidia Nkia. Hiyo ni jamaa yangu mmoja tu, alikuwa ni promoter wangu zamani. Ni katika nani ya kampuni ya Kiwango Security. Yeye ndio bosi wetu. Kwa hiyo amenipa, sio Nkia, yeye anaitwa Nkia. Naona bwana. Lakini ndo tuko naye ananisaidia. Yaani ndio nimeona ndio rafiki wangu wa kweli kwa kusema kweli katika maisha yangu, na mpaka leo nasema kweli kuna watu wengine wanaangalia mtu ukiwa juu, lakini ukiwa chini wakushiti. Lakini huyo nimemwona ni mtu mpenzi wangu wa karibu sana, ni rafiki wangu wa karibu, rafiki wa kweli.
Naam, na ni changamoto zipi ambazo unapitia kwa sasa? Watanzania na wapenzi wa ngumi wanakutazama, wangependa kufahamu baada ya kumaliza karia yako ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo choni mwa wapenzi wa ngumi? Wangependa kujua ni changamoto zipi unakumbana nazo ama ni hali gani unapitia kwa sasa?
Kwa kweli niko kwenye chombo hiki cha habari, naongea kama boxer former champion. Kwa kweli nili changamoto ninazopitia kwamba ni unajua mtu, kuna watu wengine wanapoongea kitu labda sisi wengine tuna damu mbaya, lakini naongea kila siku kwamba nasumbuliwa na kitu fulani kwa serikali yangu ya Tanzania, na mimi nimetetea sana nchi yangu nje na ndani. Nimekwenda Italy, nimekwenda Uingereza, nimekwenda Marekani, kote naitetea nchi yangu, unaona. Lakini sikufanikiwa kimaisha, mambo yangu yakuwa mazuri, unaona bwana. Lakini ninaposema kama naumwa kitu, mgongo unanisumbua kila siku, nalia kila siku. Kwa hiyo yani mpaka nimeamua sasa kunyamaza tu, kuchoka, sababu wacha nife. Kwa sababu naona ni kama ni serikali yangu ya Tanzania, kila ninapokwenda, unapokwenda nje una Tanzania, Matumla Tanzania, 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 wa? Leo mimi nakuja kulia kwamba naumwa kitu fulani, serikali hainioni. Kwa kweli jambo linaniumiza sana moyo wangu. Yaani hisia vibaya. Kwa sababu nimesema sana, kila siku nimesema, nasema naumwa. Lakini watu wachukue action. Wapo mawaziri, waziri yupo, waziri wa michezo ambaye pia ni mdogo wangu, ni rafiki yangu. Sasa hajastuka kama mimi naumwa. Kwa hiyo mimi naamua leo niseme tu, niseme ukweli, kwa sababu yani nanyuma moyoni, na natembea mimi natembea, lakini nawaza kumbe ngumi nilikuwa nacheza, lakini nilikuwa nacheza mimi kama mimi, sio kuitetea nchi yangu ya Tanzania. Kwa sababu nalia mimi, nalia kila siku, nalia kwamba naumwa, lakini serikali yani inaniuma sana, inauma sana.
Lakini jina ama link inamtambua Mtanzania. Umeitangaza nchi vizuri, umeipeperusha vizuri bendera ya nchi, umeshinda mikanda mingi ukiwa unaipigania nchi. Mikanda unayo hapa, wengi wangependa kufahamu ilikuwa inahusu, nadhani ni ukumbusho mzuri na rekodi nzuri kwamba huu mkanda ulikuwa ni wa ubingwa wa dunia, huu mkanda ulikuwa ni Western. Watu wangependa kufahamu mikanda ulionayo hapa ni ya hadhi gani na inawakilisha nini haswa. Vile vile tupate picha halisi kwamba Matumla alipofikia sasa hivi, msaada ambao anahitaji ni huu ambao wewe umeweza kuwasilisha, changamoto ya mgongo na nyingine ndogo ndogo ambazo unapitia.
Sasa kuna kitu nimesahau kitu fulani, kwa sababu baada ya kuumwa naumwa Kuna rafiki yangu mmoja wa Asas, sema jina nimemsahau, Asas, kijana ambaye mzee nani, mzee wa Asas amenisaidia, amenipa bima ya milioni, kanikatia bima ya 1,300,000. Unaona? Yaani namshukuru sana, namshukuru sana, namshukuru sana. Kwa sababu kwamba ni mtu ambaye anajua ni mtu kwanza anasaidia wasanii kwa ujumla, sio mimi peke yangu. Ni mtu mwenye moyo wa imani, anasaidia wasanii. Anisaidia nikatia bima ya afya. Sema ndo bima ya afya haiwezi kutatua matatizo yangu ya nani, ni bima ambayo ni ndogo anasema. Haiwezi kafanya operation. Unaona bwana. Sasa kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Lakini namshukuru sana yule jamaa wa Asas. Namshukuru sana boss wa Asas, amenisaidia, nimepata bima ya afya. Kitu hicho ndo nashukuru sana, namshukuru sana kusema kweli.
Pia kuna chama cha ngumi kina msaada gani kwa mabondia kama mnakumbana na changamoto za namna hii?
Chama cha ngumi from just sasa kuongea mambo ya kwanza, hawana habari na mambo hayo kabisa, hawajui habari zangu, kila siku nalia, hawaniulizi, hawajui mimi nasumbuliwa nini. Ila namshukuru yule jamaa ambaye walimkataa, wanasema kwamba yeye sio rais, lakini yule ni mtu ambaye ni rais ambaye angetusaidia sana. Simsahau jina lake jamaa, yani ni mtu ambaye, yani yule rais ni mtu ambaye angetusaidia sana katika boxing. Nikimkumbuka sasa, yani mimi kwa kweli moyo wangu yani kama yule jamaa angerudi, yani kama angetukaa, yani waziri akasema kwamba yule jamaa arudishwe, kwa sababu wamefanya sio jambo jema, tumemchagua. Tumemchagua fresh na ndio alikuwa anatuendeleza, ndio alikuwa anaendesha vizuri bwana boxing ya professional.
Naam, wizara inayohusika na michezo, serikali inakusikia hivi sasa, neno lako kwao ni lipi?
Neno langu kwao sasa hivi ni kwamba mimi naumwa. Mimi naumwa, hii naongea ni last sasa. Nikifa acha nife, lakini mimi naumwa. Sababu mara nyingi wasanii mwisho wake tutakuja tu, mwisho wake tunakuwa mbaya. Unaona bwana? Si kwa tunacheza ngumi kipindi hicho mambo yalikuwa sio mazuri. Hatukuwa na dokta, hatukuwa na nini. Sasa kipindi hicho labda ukiwa ulivyokuwa na nani, ulikuwa na kina Malinzi. Malinzi alikuwa na dokta na kwenda natibiwa, na kwenda sehemu fulani, naambia nenda kwa dokta fulani natibiwa. Unaona, lakini sio kwa mwenyewe kama mwenyewe unakuwa una dokta. Na chama cha ngumi kinaomba kiwe kijitahidi kiwe na dokta. Kijitahidi kuwe na dokta wetu ambaye anaweza kusaidia boxing. Kama boxer akiumwa akifanya nini basi anakimbia haraka kwa dokta fulani kusaidiwa. Unaona bwana. Kitu kingine ni ninachotaka mimi tena, kama inawezekana ufanyike uchaguzi tena, tupate rais wa kweli. Nasikia bwana, tupate rais wa kweli ambaye anaweza kuendesha ngumi.
Rais aliyepo hivi sasa.
Tunamtambua, tuna nani, lakini sio vile. Sio nataka rais achaguliwe tena katika chama cha ngumi, kwa sababu unaona mambo yalikuwa sio. Kwa mfano sisi ma legendary tunataka kuendesha mchezo wa ngumi. Leo naambiwa mtu anakuja kuambia sitaki uchezeshe. Sitaki uchezeshe ngumi. Si wenyewe tulitokea huko. Tulichezesha tu, tunachukua kibali tu na kwenda kuchezesha, tunakwenda kuchezesha vitu. Mimi kwanza nimeruhusiwa na baraza la michezo. Mimi nimeruhusiwa mpaka, yani nimeruhusiwa mpaka nje kuwapeleka wachezaji. Kipindi hicho nimeruhusiwa mimi, lakini sasa nimejaribu kuongea na huyu rais aliyoko sasa. Kuna siku nilikwenda nataka kwenda kuwachezesha vijana sehemu fulani kugombea, yani kuchego. Unajua sisi tumeanzia pia, tulianzia hivyo hivyo. Tulianzia chini kwa Kinyogoli, alikuwa anatuchezesha sisi katika mabaa mengi, mabaa yote alikuwa anatuchezesha hivi. Lakini kumbe tunapata experience ya boxing.
Sasa leo namwambia bwana, mimi bwana na mechi tarehe fulani naenda kuchezesha nini leo, anakataa. Anasema bwana mimi sijui hiyo mechi na kwa hiyo mimi kwa nani maombi yangu tunataka uchaguzi yani. Tunataka uchaguzi ufanyike tena, tuchague rais ambaye anaweza kutunanizi.
Na ikitokea nafasi ya uongozi, wewe pengine tutegemee kumuona Matumla Snake Man kwenye nafasi yoyote akigombania nafasi yoyote?
Yeah, of course. Nitajaribu kugombea. Nitajaribu kugombea na cheo chochote kile. Nitajaribu.
Una imani kwamba malejendari mna uwezo wa kuusogeza mchezo ukafika mahala fulani?
Of course, kwa sababu tunaelewa boxing inakokwenda, tunaelewa boxing ilikotoka. Kwa hiyo tunaweza kuendesha boxing. Huu mkanda wa WBA. Hii nakumbuka nilimpiga Kameruni. Hii hapa nimpiga Mkameruni, afu na hii hapa nimpiga Continental, nimpiga Mjerumani. Mjerumani, nimpiga Mjerumani. Afu na hii All African Game nilimpiga jamaa wa kitu kama mshasahau, long time man. Hii South Africa naona tukua South Africa. Nimpiga South Africa hapa. Na hii hapa nilimpiga South Africa kule kule South Africa. Nimpiga South Africa. Hii hapa nilishinda hapa hapa nilimpiga Mhungary nikashinda hapa, nikatenda kutetea Italy nikampiga raundi ya tatu. Sikutetea tena mkanda. Sikutetea, sikupata fursa ya kutetea tena. Lakini nilimpiga, nilitetea mara moja, nikampiga Muitaliano raundi ya tatu. Hii hapa. Afa hii hapa nilimpiga, hii hapa nilimpiga ndio hii hapa ndio nilimpiga, sorry. Hii hapa ndio nilimpiga nani Muhungary. Nikaenda kutetea na Muitaliano. Hii ndio world champion. Hii world champion, hii Intercontinental nilimpiga Muhungary. Nilimpiga Muhungary raundi ya 4.
Kwa mikanda hii kuna anayeshikilia hapa Bongo sasa?
Hamna mikanda kama hamna mtu alishikilia hapa. Huu hapa WBO hamna alishikilia. Huu IBU sijui kama ipo, IBU sijui kama ipo. Huu mkanda wa Afrika, mkanda wa Afrika na anao ni Kidunda sija nao kama huu.
Kidunda.
Si, yani mingine yote sijaona hapa. WBA unaona kuna bondia mmoja nayo nani? Kuna bondia nayo. Lakini kuna bondia wanayo mimi.
Kwa Azia Mwakinyo hamna anaoshikilia hapa.
Kwa hapa si hapa Mwakinyo hamna. WBO watu hii wasija hamna.